Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu, Tiffah, Taraji, Nilani, ndugu zake Zuchu kina nani Rukia wa Omari Kopa yule na watu wengine kadha wa kadha. Siku ya jana walitoka out kwenda kuenjoy na nini, na tunafahamu Zuchu ni mtu wa watoto. Unaona bwana, Zuchu ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana watoto. Ndio maana hata watu wengine wanasema pia hata mziki wa Zuchu pia ni unapendwa sana na watoto kwa sababu ye pia ni mtu wa watoto. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo anavielewa kuhusu watoto, na ndio maana hata akitoa nyimbo zake basi unakuta watoto wanazipenda kweli kweli. So hapa bwana wako kwenye gari wakienda wakitoka sasa huko ni hii wanaita ni family date out. Naona bwana wakienda huko wanacheza na kufurahi hapa, wanaimba na kucheza hapa. Zuchu yuko nao kama kiongozi wao, wanafurahi kweli kweli. Na kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba mbona achezaji na Watanasha. So huyu hapa anahoji kwamba mbona Zuchu hachezagi na watoto na mtoto wa Tanasha Donna Oketch NJ. Huyu akaja akasema kwamba kama mama hataki je, kwa sasa kwamba akakuachia wewe ucheze naye. Kwa sasa kwamba da majibu mnatoaga wapi jamani? Kwa sasa kwamba mbona hizo usiachege, zinaleta roho ngumu baadaye. Be positive dear. Ana maana gani huyu kwamba mbona hizo uziachege zinaletaga roho ngumu baadaye, be positive dear. Yakasema pia kwamba nimependa ndara za Tiffah. Huyu akaja akacheka kwa sababu kwamba du, ila wewe ni mnafiki kweli kweli, eti nimependa ndara za Tiffah. Kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti mpaka nimerudia kuangalia. Yakasema pia kwamba hizo ni za Onesimo kapita nazo. Eti ukute hizo ni za Onesimo, Tiffah kapita nazo. Kwa sababu kwamba hadi nimerudi kuangalia tena. Kwa sababu kwamba sasa natabasamu nini peke yangu jamani, kama mjinga vile. Huyu akasema kwamba I can feel it. Kwa sababu kwamba nimecheka mpaka nimebanja. Kwa sababu kwamba like me. Kwa sababu kwamba havizuiliki aisee. Kwa sababu kwamba vitoto vya Simba kaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mama na mwana. Kwa sababu kwamba suni vitaliwa na swala. Kwa sababu kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba wahekee wanatoa kwamba wahekee wanatoa macho kama na waona live. Wahekee ndo wanani hawa? Yakasema pia kwamba yani wamegimba kama mapaka ya sokoni. Du, hiki Kiswahili gani hiki jamani wanakiandika hapa watu? Kwa sababu kwamba happiness looks good on you Zuchu. Anasema I love you so much. Zuhura na Tiffah kaeni chini nitawapiga. Kwa sababu kwamba Zuchu na mabinti zake. Kwa sababu kwamba Zuchu na watoto wake raha bwana, enjoy my queen. Kwa sababu kwamba Tiffah kawa mdada jamani. Zuhura wangu ana moyo wa dhahabu sana ise, anapenda watoto kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba always be anasema kwamba always the life of the party. Okay, huyu akasema pia kwamba Zari mzungu sana ise. Of course, kuruhusu watoto wanakuja hivyo wanaenjoy na nini. Huyu akasema kwamba star kama wewe kanda mbili kweli jamani. Huyu akasema kwamba mimi napenda nikiona hivi. Zuchu na watoto wake jamani nawapenda. Huyu akasema kwamba the cool fun mom. Huyu akasema kwamba vibes queen. Ila Tiffah hajapopa. Anasema kaona isiwe tabu, wacha nijiunge na mamdogo. Yakasema pia kwamba hizo ndara za Tiffah nahisi kazipata kwa bibi yake. Huyu akaja akasema pia kwamba Zu is such a vibe. Kwa sababu kwamba Tiffah ana shape kushinda anti yake Zuchu. Huyu akasema pia kwamba Tiffah bwana kaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba nyie Tiffah kaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba beautiful. Huyu akasema pia kwamba wow. Kwa sababu kwamba Tiffah huyu akaja akasema kwamba Latifa nakupenda. Huyu akaja akasema Tiffah kakua sana. Huyu hapa akaja akasemaje huyu? Anasema Tiffah kama Tiffah. Huyu akaja akasema kwamba mama na mwana. Jamani ndara za Tiffah nimezipenda. Nani akachukua hii video? Mbona mmekosa haya? Hata kafilta jamani kamewashinda. Huyu akasema kwamba Tiffah Christmas mbili tu. Watu washa Yakasema kwamba pumzika Zuhura. Dada wa kazi pambe na nywele zake za twende kilioni. Sina uhakika kama ni furaha ya kweli. Sampuli hizi nawajua vizuri, huwa wanapenda kucheza na akili za watu. Kwa Sasa kwamba Tiffah kabakiza Pasaka moja tu ya 2025. Kwa sababu kwamba ni kama katoto na wenzake ise. Kwa sababu kwamba yani Tiffah ni babake mtupu. Kwa sababu kwamba umpate demu kama Zuhura gharama kichwani kusuka kwa 500. Akasema pia kwamba Diamond amuoe tu huyu dada. Anasema kwamba hata kuja kujuta. Kwa sababu kwamba ila Tiffah ya inasikitisha sana, mtu ana kitu used ndani wake. Kwa sababu kwamba kumbe huyu Tiffah ndo maana uchezaji wake sio wa kibongo. Ya akasema pia kwamba ila toto la Mondi bwana. Akasema pia kwamba hapo hata kama hujui kelele lazima utapiga. Kwa sababu kwamba kiuno kigumu, nguo zile ndio zinamsaidiaga Zuchu kuonekana anakatika, ila kiuno hakuna kitu kabisa hapo. Kwa sababu kwamba nitaka kushangaa Tiffah asiinuke. Kwa sababu kwamba mama wa kambo roho kama malaika. Akasema kwamba Tiffah kashamzidi Kario Zuchu. Akasema pia kwamba nani ameona Tiffah anaanza kuwa binti na anaanza kuwa na aiba ya binti. Jamani tunazeeka. Akasema kwamba hata ingelikuwa mimi ndo Zazi Boss Lady, sasa nione wivu wa nini wakati watoto wangu wanafurahi uwepo wa mpenzi wa ex wangu. Anasema tena ningempa akae nao kabisa. Kwa sababu kwamba nyie kuna watu wanaenjoy maisha bwana. Tiffah amerefuka hatari. Huyu akaja akasema mimi nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba da, kila nikiwaona hawa roho yangu kwatu. Huyu akaja akasema kwamba Tiffah amekuwa sana, mbakiza Christmas moja tu hivyo watu. Hizo Christmas ambazo mnakuwa mnazisema mnakuwa mna maana gani? Tiffah yuko South Africa huko. Yuko kwenye ulinzi mkali. Sidhani kama hata kama zitapita Christmas 5 tayari wahuni watakuwa wameshaanza kufanya yao. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.